Barabara mtazamaji, karibu tena ndani ya Daluga Viwanjani, ikiwa ni ndani ya Shahidi TV, ukiwa na mwanaspoti Ambunya Kingsley Brian. Na siku ya leo sipo peke yangu, niko na wageni ambao watakuwa wananisaidia kuchanganua mambo ya kandanda humu nchini Kenya, alafu pia tutakuwa tunaelekea ughaibuni. Na humu nchini Kenya tutakuwa tunaanza kuangalia mambo ambayo yamekuwa yakifanyika, zile michezo za shule za upili. Sasa hivi wameelekea kule Arusha, mashindano ya East African Games. Kuna shule ambazo zinaenda kutuwakilisha kule za wanadada na pia za wanaume. Alafu pia katika ligi kuu ya Uingereza tutakuwa tunaangalia ni nani alichaguliwa kuwa baadhi ya wale wakufunzi ambao watakuwa wanapigania mkufunzi wa mwezi huu wa Septemba. Kumbuka ile list orodha ishatolewa na huu mwezi mechi za huu mwezi zilishatamatika. Sasa hivi tuko katika international break. Mechi zikirejea tutakuwa tunaangalia mechi za mwezi ujao. Alafu pia tutakuwa tunaangalia yule mshambuliaji wa Manchester City ambaye anajulikana kama Erling Braut Haaland. Wengi wamekuwa wanamzungumzia sana na ndiyo mambo ambayo tutakuwa tunaangalia hapa ndani ya Daluga Viwanjani. Na nimekuambia nipo na wageni chungu nzima. Nikianzia katika mkono wangu wa kushoto, atakuwa anatuambia yeye ni nani. Bro, karibu.
Nashukuru sana Brian kwa mwaliko wako. Mimi naitwa Fidel Mbaraka, mimi pia ni mwanahabari wa runinga ya Tandao. Na pia nashukuru sana kwa mwaliko wako kwa sababu najua tutazungumza mengi katika nyanja hii ya spoti.
Naam.
Nashukuru sana.
Naam, alafu pia katika mkono wa kulia pia niko na mgeni mwingine. Bro, karibu.
Nashukuru sana Brayo. Mtazamaji, vile mwenzangu ameweza kufahamisha kwamba mimi natoweka kwa jina James Boaz. Ukiwa na wakati, kama una wakati muite tu JB ama huwa anavalia jezi namba 12 mgongoni.
12.
Ina maana kwamba wengi wamezoea kuniita beki mshambulizi.
Beki mshambulizi.
That is fullback attackers. Yeah, so ukiniweka pale number 3, number 2, tunaenda kazi.
Naam.
Naam.
Mmewasikia ni wageni, lakini pia si wageni katika nyanja hii ya wanahabari. Ni wanahabari ambao pia wanapenda spoti. Ametuelezea pia ni beki mshambuliaji. Na tuko hapa na beki wa kupanda na kushuka pia Ambunya Kingsley Brian. Hatujui Fidel yeye alicheza wapi. Fidel ulicheza wapi?
Mimi nimeshangaa niko na mabeki, mimi ni midfielder, kiungo wa kati, nambari 8 mgongoni.
Wewe ni kiungo wa kati. Ai, mimi navaa jezi 23 mgongoni siku ya kuzaliwa.
Hatari.
So tukianza kuangazia mambo ya humu nchini Kenya, kumekuwa na timu ambazo zimeenda kutuwakilisha kule katika mashindano ya East African Games. Tuko na shule ya wanadada ya Wiyeta ambayo wanacheza finali, alafu pia wamekuwa na wale Highway Boys ambao pia walicheza vizuri. Wengi matumaini yao walikuwa wameelekea vijana wa Ebwali, maanake Ebwali ndio walikuwa washindi katika mashindano hayo humu nchini Kenya. Fidel, kivyako unaona Ebwali walikosea wapi na Highway ni nini ambacho wamefanya wameimarika hadi wamefika finali?
Naam, nashukuru sana Brayo kwa kuanza na timu za nyumbani ambapo tunajua kuna zile michezo zinaendelea zitatamatika siku ya Jumapili hiyo tarehe 25. Na Highway ambao walipigwa katika fainali za humu nchini na Ebwali. Tunashtuka, mimi kwangu sijashtuka kwa maana niliona Highway ni ile tu fainali ambao bahati iko upande wao.
Naam.
Lakini katika michezo ya East African Games wamefanya vizuri, na hata juzi semifinals tuliona walimtoa mabingwa St Mary's Kitene, hao ni mabingwa mara karibu 13 za East Africa.
13.
Na ni swala zuri kwa Highway, tunawapa kongole sisi kama wananchi wa Kenya wazalendo, tunawashukuru sana. Na kwa upande wa Ebwali, Ebwali kwangu mimi nimeshtuka kuona kwamba hawakushinda mechi hata moja. Na katika quarter finals walipigwa magoli 6 na St Mary's. Hilo jambo sijui coaches aliwaambia nini vijana. Kwangu mimi nahisi kwamba wale vijana walifika East Africa, labda ni mara yao ya kwanza, kufika East Africa and then wakarelax. Hiyo ndio ilichangia pakubwa kupigwa magoli nyingi, ikizingatia kwamba hao ndio champions wa Kenya. Mimi nadhani coaches wale vijana wake wali relax wakati walienda kule East Africa. Kwa maana hiyo ni mara yao ya kwanza kufika hapo, na pia ilikuwa mara yao ya kwanza kushinda kombe la nini kitaifa. Kwa hivyo nadhani tu ni utulivu na uzembe. Wana muda, ni vijana wadogo bado, niliona miaka yao ni vijana wachanga, watajirekebisha na nadhani wamepata experience kuperform tena next time.
Naam. Boaz, tukikuja tukiangalia kile kikosi cha Highway, ni kikosi ambacho kinanolewa na mwanadada kama sijakosea.
Naam. Naam, bila shaka.
Ni kikosi ambacho kinanolewa na mwanadada. Hii inaonyesha nini katika sekta ya kandanda? Wanadada pia wanaweza patiwa nafasi ya kuwa wakufunzi?
Nashukuru sana Brian kwa hilo, na labda Brian utakubaliana na mimi kwamba mara mingi utasikia wanadada wakituambia ama ladies wakisema kwamba what a man can do, a lady au a woman can do better. Kwa hivyo mi nadhani kwamba swala la nidhamu mara mingi, iwapo mwanadada anapewa cheo fulani katika nyadhifa fulani, katika kiwango fulani, mara mingi anapokuwa juu, wale ambao wako chini yake ambao ni wa jinsia nyingine, jinsia ya kiume, huwa wanamheshimu sana. Kwa hivyo wale vijana huenda tunaweza sema walimpa nidhamu sana, walimsikiza mkufunzi. Manake utapata ni muhali sana ama ni vigumu kupata mkufunzi mwanadada akinoa kikosi cha wanaume kisha wanadeliver. Na nataka niseme, sisemi tu suala la vile umesema kwamba mwanadada kunoa kikosi ndio kinafanya washinde, jinsi Fidel ameweka bayana. Suala la vijana wenyewe kujiamini, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wameenda wakitaka nini? Wameenda wakitaka nini? Unajua kumaliza kitu kuna ile participation na also kuna ile winning. Kuna yule ambaye anaweza enda anasema ni mara yangu ya kwanza naenda kama exposure tu, bora nifike kule Rwanda, nifike kule Uganda, nifike East Africa, nataka tu angaa niweze nimevunja ile Waswahili wanasema kwamba kuvunja migo, kuingia katika kitengo fulani, umeongeza katika orodha yako ya stakabadhi zako. Kwa hivyo kunolewa na mwanadada, kwanza nitawapatia heko kwa kumwamini mkufunzi mwanadada, ina maana kwamba kina dada wajitokeze. Hilo ni la kwanza. La pili ni ile kujitolea vile nimesema. Iwapo vijana wanajiamini kwamba huyu ni mwanadada na ni mkufunzi wetu, tunataka tumweke katika nafasi fulani, na ndiposa unaona katika swala la kandanda, hata angalia hapa nchini Kenya, waziri wa michezo mama, angalia sasa hivi uchaguzi ambao umefanyika wa mama, ina maana gani? Wamama wanaweza. Naam.
Na Fidel, ukiangalia yule anajulikana kama Belinda, yule mwanadada ako na category ya ile license ya FIFA ni C ama CHAM.
Naam.
Alafu pia ukiangalia amekuwa instructor wa federation ya humu nchini Kenya.
Kweli.
Na unapata pia kuna baadhi ya vilabu humu nchini Kenya, hata vile ambavyo ni vilabu vya wanadada, si rahisi sana kuchukua wakufunzi kama hawa kunoa vile vilabu ama timu ya taifa. Kivyako waona ile kazi ambayo huyu mwanadada amefanya kwa ile shule ya upili ya Highway Boys, anastahili pia kupewa klabu ama asalie pale pale ambapo hapo?
Naam, Brian, nadhani hilo suala la mama Madam Belinda kufanya vyema katika michuano hii ya shule hii ni kupigiwa kongole, kwa maana nilizungumza na mmoja wa wanafunzi wa kule Highway, akaniambia ule si mkufunzi wao, yule ni mama yao.
Naam. Mama yao
Wamempa jina la mama, wanamheshimu, na vile mwenzangu Boaz amesema ni vile vijana wanajiamini na kumheshimu. Tukirudi hapa nchini, suala la kumchukua mwanamke kuwa mkufunzi, kuna one of the teams hapa nchini Kenya mkufunzi alikuwa ni mwanadada kwenda CECAFA, lakini waliporudi wakampa, alikuwa David nani, mkufunzi mwanamume, timu ndipo ilisambaratika. Kwa hivyo inatuonyesha tu kwamba Belinda, Madam Belinda ametuonyesha mfano kwamba inawezekana kwa kina mama. Na sisi kama AFC Leopards si lazima tuende majuu kumchukua mkufunzi mzungu, na kuna mwanadada hapa ndani hapa Kenya anaweza fanya hiyo kazi vizuri sana. Kwa hivyo Belinda sisi tunampa kongole kwa sababu ameset, ni peseta tunasema kwa kizungu, ni peseta kwa wanadada na Federation FIFA, hata FKF iangalie swala hilo. Wanadada wapewe mafunzo kama vile wanaume wanapewa mafunzo, iwe kurefari, iwe ukufunzi, anything, wapewe tu mafunzo vile wanaume wanafanya, kwa sababu mimi najua wanaume haswa na wanadada mwingiliano wao ni mzuri sana. Ndiposa Highway wamesema huyu ni mama yao, wamempa heshima. Kwa hivyo tukipata kwa mfano Nzoia Sugar, Nzoia FC, wapata mwanadada kama mkufunzi, wampe heshima, wampende. Mimi nadhani mpira wa Kenya utakuwa mkubwa, utakuwa mkubwa sana.
utakuwa mkubwa. Na mimi kivyangu katika hayo mashindano niliambia wengi sana wasitarajie mengi. Kwanza kwa shule ya upili ya Ebwali, manake ni mara ya kwanza wameenda kule.
Naam. Ya, mara ya kwanza.
Alafu pia jambo lingine ambalo niliambia wasikilizaji ama watazamaji, niliwaambia wengi expectations zao zitakuwa Ebwali itafanya vipi, manake ni mabingwa wa huku, lakini wao kivyao walifika mahali ambapo hawajawahi fika, ndiposa wameenda kule na matokeo hayakuwa mazuri, lakini pia ule uzoefu ndilisababisha kuwa na yale matokeo.
Yeah. Ni kweli na haikuwa mzuri sana. Naam.
Lakini Highway pia ni wale ambao wamecheza cheza mashindano haya mara kadhaa, Wanastahili naona, lakini yule mwanadada pia anafaa pigiwe heko na kongole sana.
Alafu pia Brayo, swala ambalo umesema uzoefu pia, unajua wale highway ni wa Nairobi, vijana wengi ni wa Nairobi, wana exposure kutembea kule Arusha, wale wengine wetu ni wa huko ndani ndani.
Na Nairobi wana exposure kutembea ndani ndani, na unapata tukimalizia katika hiyo, unapata hawa wale wachezaji wa Ebwali, kama ulipata nafasi ama fursa ya kutazama mechi zao kabla wafike kaunti,
Naam.
Naam,
Naam.
wengi katika kile kikosi hawakuwa wanacheza na zile boots.
Naam.
ni kweli.
Miguu, walikuwa wanacheza miguu tupu.
Wanacheza miguu tupu. Naam.
Walianza kucheza na boots zile mechi za kaunti, I think ilikuwa semis, ndio
Ya.
Naam, ilikuwa semifinal ya.
unapata wengi wao walikuwa wanavaa zile boots, lakini wengi wao hawakuwa wanavaa zile, so unapata ile exposure ilikuwa chini kwao nini, lakini wamefanya vizuri na hiyo ni kazi ambao wanastahili.
Zile ya, ya wamejaribu, tunawapa kongole.
Labda Brian katiza kidogo kabla umalizie, na nafikiri tukiangazia swala hilo la uzoefu vile Fidel amesema na vile unaweka, nafikiri basi kuna mistake ambayo mkufunzi alifanya.
Naam. Naam.
Mistake ni kwamba iwapo vijana wake walikuwa wanacheza, walikuwa na produce wakati ambapo wako wanacheza na boots. Unaona?
Naam.
Mimi ni maoni yangu, manake pia mimi nimewahi kuwa mchezaji na pia mkufunzi wa timu ndogo huku chini.
Naam.
Ningalionea kucheza na buti kimataifa haikuwa lazima, kama sijakosea. Najua sheria ya FIFA inasema lazima ukuwe na buti.
Naam.
Lakini iwapo kuna kipengee ambacho kinaweza angaziwa katika katiba ama katika masuala ya FIFA ambayo itasema kwamba iwapo mchezaji atakuwa huru akicheza bila buti, hilo nakwambia ukweli, huenda vijana matokeo yangekuwa tofauti.
Kujiprotect yangekuwa tofauti.
Kwa sababu vile Fidel amesema, mimi nimevaa, vile umesema, mimi nimevaa kiatu mara ya kwanza. Manake mimi nakumbuka mara ya kwanza kuvaa kiatu ambacho kiko ndani na socks nilivaa nikiingia katika shule ya upili. Kwa hivyo unaona mimi nimevaa viatu lakini baada ya dakika 10 nazitoa nashika mkononi.
Na
Kwa hivyo nahisi hao vijana ni vile walichoka na pia kufinywa na hizo viatu. Hayo ni maoni yangu.
Labda tu kile ambacho anamaanisha kwa viatu ni kwamba kuna wengine wanaweza kosa viatu lakini ni kama wako na viatu.
tumalizie ni kama kuna viatu.
Naam.
Ni hivyo ni hivyo.
Naam. Na mnasema ile kauli ambayo unaona kuna baadhi ya wachezaji kama Toni Kroos, ile buti ambayo atachezea hii weekend katika timu ya taifa, ile buti ambayo atachezea mechi ya Madrid
Naam.
Naam.
ni buti ambayo amechezea kutoka 2014.
Ni kweli, ni kweli.
Naam. Ufupi tu Boaz, wasichana wa Wiyeta wanaonyesha taswira sasa hivi, tuanze kusahau mambo ya Tartar Girls, mambo ya kina Butere, shule ya upili ya wasichana ya Butere, manake pia nao wanaingia fainali.
Naam. Wiyeta.
Naam, ni kweli.
Naam.
Wiyeta Girls wao nao unawazungumziaje?
Wiyeta Girls ama hao vijana, nitawaita tu vijana kwa sababu ina wa generalize
Na wao vijana.
Naam.
jinsia tu. Hawa wasichana Wiyeta ukiangalia ni wasichana ambao ninakumbuka kuna mwaka ambao walikuwa hapa Kakamega wakati wa semifinali, nikaenda kuzungumza na mkufunzi wao. Wakati huo nilikuwa katika mmoja wapo wa vituo vya redio hapa.
Naam.
Akanielezea kama kuna kitu ambacho kinasaidia wale wanadada wa Wiyeta ni nidhamu, ile nilizungumzia kwanza. Na ukiangalia mechi ya wale wasichana, kila mtu anajua role yake kwa uwanja. Wale mabeki wanajua role yao, yule goalkeeper anajua role yake. Na ukiangalia, nilikuwa naangalia mechi yao, ukiangalia pale safu ya katikati, wale wasichana kuna mmoja nimemsahau jina, lakini kuna mwanadada mmoja anatokea kaunti ya Kakamega ila pale Malava, ako katika hicho kikosi.
Naam.
Akawa ananiambia kwamba unaona tunapoingia kwa uwanja kuna kitu ambacho sisi huwa tunasahau, shida zetu. Tukijituma tunaangalia kwamba sisi tuna represent shule number 1. Number 2, mimi najirepresent. Number 3, taifa langu, iwapo niko nje ya kaunti yangu ama taifa langu. Kwa hivyo mechi ama ule mchuano ambao tunatarajia labda wanapoingia katika semifinali, ni utulie manani kwamba ni vijana ambao ni wasichana ambao wameshinda si mara moja, mbili wala tatu. Wameshinda mara kadhaa kikombe hicho. Kwa hivyo kuna uwezekano wakakitwaa. Na vile Fidel aliweka pale awali, nikizungumzia Wiyeta nikimalizia, ukiangalia wasichana wa Wiyeta pale sijui kama unakumbuka wakati ambapo shule ya wasichana Ibinzo, kuna shule ya wasichana Ibinzo Kakamega ambayo ilikuwa na miongoni mwa shule ambazo zilikuwa shule za upili kutoka gatuzi la Kakamega ambazo zilikuwa na wachezaji bora.
Naam.
Kweli.
Shule ya wasichana ya kuna shule ya wasichana ya Ibinzo Butere, kuna ingine ulikuwa umetaja pale awali
Tartar.
Tartar Girls.
Tartar.
Hizo shule nafikiri nikiangalia mkufunzi wa shule ya wasichana wa Wiyeta, kuna kitu ambacho huwa anafanya kinanifurahisha sana. Hawa wasichana anachezesha kila msichana namba yoyote. Sijui, nataka uangalie sana mechi ambao wanaenda kucheza. Niliangalia mechi ya kwanza, yule msichana kama tuseme mimi nacheza fullback 2, naweza cheza namba 7. Yule anacheza namba 3 anaweza enda mpaka namba 11. Kwa hivyo ni kuna yani mbinu ufundi fulani tu ambao napenda kwa ule mkufunzi wa Wiyeta. Na iwapo ule mkufunzi hata atawatumia wale wachezaji wa kawaida, wale wachezaji ambao wako na uzoefu, sitaki kudanganya kwamba semifinali hawatashinda tu, bali wanaenda kuaibisha mtu. Si kushinda tu, kuaibisha.
Kuaibisha mtu.
Na nikisema kuaibisha unajua namaanisha nini?
Mishari.
Kupiga, kuua.
Piga huo.
Nafikiri kwangu hiyo tu ndio naweza toa upande wa wasichana hao.
Fidel, na wewe katika wale kikosi cha Wiyeta, wewe binafsi unatarajia nini? Unatarajia nini samahani? Alafu kwa matokeo ambayo wametoa hadi sasa hivi, ulikuwa unatarajia ama yamekushangaza?
Na kwangu mimi Brayo anasema kwamba Wiyeta nawapa kongole, nilianza kuwaona wakati nikiwa high school mimi bado.
Naam.
Na kufikia saa hizi wameshinda zaidi ya mataji 10. Ni jambo zuri. Wanashindana kule mbele na akina St Mary's Kitende. Kwa hivyo ni jambo zuri. Coaches wao vile mwenzangu Boaz amesema anafanya kazi nzuri. Na ni heko kwao kwa sababu ni timu, ni wanafunzi wa taifa letu. Na tunawashukuru sana kwa kufika pale finali. Tunawatakia kila laheri siku ya Jumapili.
Naam.
Naam, hilo tu.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unatarajia hayo matokeo.
Mimi kwangu mimi nilijua kwamba Wiyeta watatuwakilisha vyema. Timu ambayo sikuwa nayo wasiwasi nayo ilikuwa Wiyeta. Kwa wanaume nao sikuwa najua, lakini Wiyeta nilikuwa sure bet.
Naam, tunatakia kila laheri timu zote ambazo zinatuwakilisha katika mashindano ambayo yanafanyika kule East Africa, mji wa Arusha. Ni nyingi sana ambazo hatujataja, lakini hizi ambazo tumeangazia ni zile ambazo zinashiriki katika kandanda, yani football matches zitakuwa zimekuwa zikishiriki hapo. Na kama unaweza kufuatilia ama kupata any updates za sports, unanipata at Ambunya Kingsley Brian, Facebook, Twitter na Instagram. Boaz, na wewe?
Mimi wananipata James Boaz Facebook, James Boaz, pia niko na pia platform pale Instagram, pia James Boaz, pia unaweza nipata YouTube JB. Unaweza nipata pale.
Fidel?
Na mimi nipate tu Facebook Fidel Mbaraka, at Instagram ni Fidel Mbarak na Twitter Fidel Mbarak pia.
Naam. Na hii ni runinga ya Shahidi TV, number one online TV station in Kakamega Town. Ukitaka kupata taarifa zote, michezo, siasa, mambo ya afya ama health, unapata ndani ya Shahidi TV. Na matangazo haya yanakuja moja kwa moja ndani ya Tailored Images Photo. Ukitaka zile shoots za indoors, utakuwa unakuja hapa, iko kama unajua National Bank hapo kwa roundabout ya county, kitu kama 100 meters on your left, utakuwa unaingia hapo, utakuwa unapata shoots za aina yake. Fidel, nataka tubadilishe mada.
Naam.
Tukuje pale hivyo sasa, mambo ambayo yanafanyika humu nchini Kenya. Kumewaka moto. Nick Mwendwa anasema amerudi afisini, alafu pia waziri wa michezo anaandika barua anasema haustahili kuwa afisini. Mkutano ulifanyika jana siku ya Jumatano, naam, mkutano ulifanyika siku ya Jumatano kati ya Nick Mwendwa na stakeholders wa hivi vilabu.
Naam, kweli.
Wale stakeholders wakasema Boaz, wao watakuwa wanashiriki ligi iwapo ile federation ama lile shirikisho ambalo linasimamia mambo ya kandanda humu nchini Kenya
Naam. Naam.
inaangaziwa ama inazungumza moja kwa moja na FIFA. Na unajua ni shirikisho ambalo linasimamiwa na Nick Mwendwa, si caretaker committee.
Naam. Naam.
Mambo ambayo yamekuwa yakifanyika, Fidel, unazungumziaje? Nick Mwendwa anastahili kurudi afisini ama tungoje wizara hadi wakati ambapo tutaweka pale Minister of Sports atupatie the way forward?
Naam, Brian, kwangu mimi kwanza soka ya Kenya ni kama tunaimaliza.
Naam.
Ukiangalia tulipewa ban na FIFA ilikuwa Februari kwa sababu ya interference from the government.
Naam. Yeah.
Wakati wali ban ile FKF wakaweka caretaker committee.
Caretaker committee.
Unajua hapo ndipo masaibu yetu yalianza. Lakini tusiangalie hayo. Tuangalie kwamba tuko na ban ambayo wale ligi tuangalie leo ni siku gani? Leo ni siku ya Friday. Ligi ilikuwa ianze kesho. Hata ilikuwa ianze last weekend, wakapush hadi kesho.
Last weekend.
Kesho nayo tena iko kwa sababu Viongozi wa vilabu wamekataa, wamesema kwamba hawawezi cheza ligi ambayo it is not recognized by FIFA.
Naam.
Hiyo ni kweli kwa sababu wale ni investors. Wanataka ukicheza wachezaji wao wafaidike, kila mtu afaidike, market ikuwe nzuri, soka ya Kenya imarike. Kwa hivyo suala la Mama Amina Mohamed na FKF president huyo ni Nick Mwendwa. Mimi kwangu mimi kama mchanganuzi nasema Nick Mwendwa apewe nafasi. Nimeona strategies ambazo ameweza kuweka. Wakati walisema kwamba Nick Mwendwa atarudi kuwa rais wa shirikisho la soka humu nchini. Nimeona kwamba ameanza kuzungumza na washikadau mbalimbali ikiwemo wakubwa wa vilabu kama AFC Leopards Dan Shikanda.
Shikanda.
Najua uhusiano wake na Dan Shikanda ulikuwa mbaya kidogo, lakini nimeona ameanza ku reach at personal levels. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Nick Mwendwa anajua. Kuna swali wanasema kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kufanya nini, kupika. Ndio hivyo, Nick Mwendwa alijua kuna makosa mahali fulani. Kwa hivyo ata reach kila mtu at a personal level. Halafu yale mengine tuachie serikali kwa. Serikali kazi yao kwamba ni kuhakikisha soka ina run vizuri, kama ni funding ni sawa, kama ni strategies wameweka vizuri. Lakini ile swala ya FIFA, mimi naomba wakati Nick Mwendwa na shirikisho wanaanza kujiandaa kuanza new season, pia wakumbuke kuna ban kule. Ile ban inatuathiri sisi wa Kenya. Soka yetu imeshuka chini. Wachezaji wetu hawezi enda vilabu tofauti kucheza kule, manake tumebaniwa. Kwa hivyo waanze na kuandika barua. Ile ban ni indefinite. Inamaanisha gani? FIFA wakati watasikizana, wakae walete masuala yao kwa meza, wakae na washikadau kutoka Kenya, mimi naona mambo yatakuwa sawa. Lakini Mwendwa tumpe, kwa sababu tumpe nafasi nyingine, kwa sababu hatuna mtu mwingine kuanza kufanya uchaguzi mwingine ama ku appoint mtu mwingine ili aanze from zero, aanze kuanza kuandika barua. Yeye ndiye anajua kwa sababu gani Kenya ilikuwa banned from FIFA. Anajua. So tukimpa itakuwa sawa.
Naam, alafu Boaz, swali langu kwako.
Naam. Naam.
Wewe unakubaliana na Nick Mwendwa kurudi afisini ama serikali ambayo sasa hivi inaongozwa na Rais Daktari William Ruto akae aite Nick Mwendwa chini wazungumze, aseme na ulipatikana na makosa, hauwezi rejea afisini. Wewe sasa hivi bado FIFA inakurecognize, andika barua useme mimi binafsi nimeresign na uchaguzi utakuwa unafanyika kwa mwezi fulani ama chini ya wiki fulani. Wewe unamuunga Nick Mwendwa kurudi afisini ama caretaker committee endelee kufanya kazi ama tuwe na uchaguzi?
Okay, nashukuru Brian kwa hilo na pia nashukuru mwenzangu Fidel kwa kuweka bayana. Nafikiri Brian, kuna kitu ambacho lazima Mkenya ama wale waenzi wa soka ama michezo nchini Kenya inafaa wafahamu. Vile umeweka bayana, swali la kwanza, vile Fidel ameweka wazi kwamba Nick Mwendwa ndio anajua kwanza changamoto ambazo zinakumba michezo humu nchini, cha kwanza. Ila swala la kurudi afisini wala kuandika barua, mimi kwangu kama Mkenya na pia mwenzi wa masuala ya sport, kwangu binafsi, sizungumzi sasa kwa niaba ya watazamaji, kwangu mi nafikiri Nick Mwendwa kurudi afisini haitakuwa suluhu. Nafikiri iwapo Amina Mohamed, tuangalie tarehe 11 mwezi wa 11, wakati ambapo Amina Mohamed alitangaza amemsuspend Nick Mwendwa na akasema kwamba amebuni jopo kazi ama ile kamati ambayo itasimamia masuala ya michezo FIFA, FKF, mpaka wakati ambapo ile kesi ambayo ilikuwa inamkumba Nick Mwendwa na wale maafisa ambao wanapatikana na masuala ya ufisadi iweze kusikizwa. Tumeona ilikuwa mwaka jana, mwaka 2021. Tumeona mwaka huu mapema mwezi wa 5 mahakama ya juu ambayo ni High Court ikaamua kwamba hiyo kesi wangoje mpaka isikizwe. Lakini la kushangaza tarehe ngapi? Tarehe 20 ambayo imekuwa on Tuesday, tumemwona Nick Mwendwa na kikosi cha baadhi ya wale maafisa ambao walikuwa wamesimamishwa kutokana na masuala ya ufisadi wakafika pale Kasarani kwa afisi za FKF na wakafungua. Lakini kile kitu ambacho Brian labda nitasema labda maamuzi yafanyike haraka ni kwamba kuna talanta ambazo zinafifia. Manake itafika mahali vijana ambao walikuwa labda wanataka kuingia katika masuala ya michezo wa give up, waseme kwamba sasa Kenya ni kama haina mwelekeo. Angalia World Federation, World FIFA, That's FIFA, I mean FIFA.
FIFA.
Waliban Kenya na pia sisi tukaathirika wakati ambapo kulikuwa na mzozo baina yetu na wenyewe, sisi na wenyewe. Kwa hivyo walituban.
Sasa hakuna kitu ambacho tunaweza fanya, hakuna hatua tunaweza songa. Wale wote ambao wanategemea masuala ya spoti, wale ambao walikuwa labda wamechukua nguo kutoka nje, zile uniform ambao wanauza zile sare, hakuna biashara. Wale ambao wamekuwa na kampuni za kutengeneza viatu, vitu zozote ambazo zinahusiana mambo ya michezo, hakuna chochote wanafanya. Na labda kampuni ilikuwa imeandika watu 10, watu 50, watu 100, wataenda wapi? Ndio tunaona high rate ya wizi. Manake vijana wengi walikuwa wanategemea michezo. Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi naweza sema wenzangu ni kwamba shirikisho lifanye uamuzi wa haraka. Iwapo Rais Ruto atafanya uamuzi wa mchague watoe Nick Mwendwa ama andike barua, lakini kwangu binafsi nafikiri ifike mahali ya kufanya uchaguzi. Manake si Nick Mwendwa peke yake, kuna wale ambao wako chini yake pia ambao wanashtakiwa na makosa. So hiyo afisi ikirudi, michezo nchini Kenya itaendelea. Wawekezaji watafanya nini? Watatoroka, wataenda mataifa mengine, na hicho umekiona wewe mwenyewe.
Tumekiona.
Naam.
Fidel, lile jambo ambalo waziri wa michezo alifanya baada ya Nick Mwendwa kurudi afisini, tukaona pia akaandika barua akasema haistahili, hawakufanya njia ambayo inastahili na hawafai kurejea afisini. Unaona waziri wa michezo alikuwa sawa ama alifanya jambo ambalo hamkuwa mnatarajia?
Kwangu mimi suala la waziri kuandika barua kupinga Nick Mwendwa kuachiliwa au kurudi ofisini, mimi nililiona kwa sababu nilikuwa mmojawapo watu niliona wakati waziri wa michezo Amina Mohamed akitoa ile ban kwa Nick Mwendwa, kwa sababu alikuwa na facts zake, alikuwa na ushahidi kwamba huyu Nick Mwendwa hafanyi nini vile ambavyo inatakikana kwa ofisi ya michezo alikuwa na. Lakini kwa sasa tuangalie, tusiangalie hayo mambo yote, tuangalie soka ya Kenya inaenda wapi, ni nini ambacho watu watafanya ili kuimarisha soka ya Kenya. Kwa hivyo sasa tumekaa karibu majuma matatu, ligi ya Kenya haijaanza. Tuangalie watu gani wanaathirika. Wale viongozi wa vilabu mbalimbali wakisema kwamba hawatarudi kucheza, hawataruhusu vijana wao kucheza mpira katika ligi ambayo haitambuliki na FIFA, naunga mkono. Saizi tuangalie wakati waziri wa michezo anasema kwamba Nick Mwendwa asirudi, koti nayo ilisema kwamba hakuna ushahidi, kuna mkanganyiko, basi waitane, wakae chini, wapate suluhu ambayo itadumu ili kusaidia soka letu. Hivyo tu, mkanganyo ndio inaathiri. Kama Rais William Ruto atamchagua waziri mwingine au ni yeye ataendelea, tutajua. Lakini mimi ningependa serikali kwa kina iingilie, ipate suala la kudumu ili soka yetu iendelee. Hivyo tu.
Naam, tunaona baadhi ya wale sponsors kuna wenye wameanza kuponyoka, manake ligi inachukua muda kurejea.
Naam, ni kweli.
Kuna wengine wanasema tutakuwa tunarejea nini. Sasa hivi niko na swali ya sponsors kwa kila mmoja hapa hivi. Boaz, tunaona Gor walikuwa wamepata Bet Africa akajitoa.
Naam. Naam.
Pia pale awali kuna yule Spotika ambaye alijitoa kabla FC Leopard wachukue nani? Wachukue Betika.
Betika.
Na kuna baadhi ya vilabu ambavyo viko na wale sponsors, wengine washaanza kulalamika manake hamfanyi yale ambayo tunastahili. Kwa nini? Ligi bado haijaanza. Wewe unaona wale sponsors kupart ways with clubs iko sawa ama pia wao wanaumiza hivyo vilabu?
Nashukuru sana. Lakini Brian, pia wewe kama mwanadamu wa kawaida, kuna ile kitu ambayo tunaita coincidence, something happening you didn't expect it.
Naam.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo nafikiria kitu ambacho labda hatuwezi kulaumu wale wawekezaji na vile vile hatuwezi kulaumu club. Kile kitu ambacho tunaangazia ni mkataba upi ambao walikuwa wametia chini. Cha kwanza, iwapo mkataba ulikuwa umetia chini ukielewana kwamba hata kukuwe na mapumziko ama muda tutaendelea kwa wafadhili, huo mkataba inafaa ulindwe. Lakini iwapo mkataba ulikuwa tutafanya hivi mkiwa uwanjani, tukipata nyinyi mupate. Manake pia ukumbuke wale sponsors ama wale wekezaji pia wanategemea wale watu ambao wana bet ama wale watu ambao ni waenzi wa michezo. Kwa hivyo sasa hakuna chochote wanaingiza. Kwa hivyo iwapo unatoa inafaa ingize. Kwa hivyo wao wanaona kwao hamna chochote wanaingiza. Kwa hivyo kwa upande wao wanaona ni heri wajitoe watafute mtu mwingine ambao watamfadhili ili pia wao waweze kupata nini kipato, kuliko mimi nakupa hakuna chochote napokea hapo. Lakini unaona wakiondoka, mimi kwangu nitaona timu zitaumia sana, na timu zitaumia, ndiposa ndio utapata wachezaji wengi wanaingia katika mataifa jirani.
Mataifa kama Uganda wanaenda, si hata wanaingia, wanaenda kwa sababu utakaa pale, utaenda kwa mwajiri wako muombe pesa na atakwambia hakuna kazi umefanya.
Na wamekuwa wanaenda.
Angalia ligi imekaa karibu mwaka iko kuisha, hakuna chochote kinaendelea, nini kitafanyika? Kwa hivyo kuna masuala mengi sana ambayo lazima tu pia tuangazie, ili tusiseme kwamba huyu mwekezaji anapotoka hakuwa labda anataka kuwasaidia. La hasha, tuangalie pande zote, walikuwa na mkataba upi na huo mwekezaji kabla waelewane.
Naam, Boaz, samahani Fidel. Tunaona kuna fununu kuwa SportPesa atakuwa anarejea humu nchini Kenya. Kuna fununu atakuwa anachukua baadhi ama klabu moja kubwa ya humu nchini Kenya, na tunajua vilabu ambavyo ni kubwa humu nchini Kenya ni viwili, FC Leopard na Gor, yani wengi huamini hivyo.
Na Gor Mahia, naam kweli. Naam kweli.
Na sasa hivi FC Leopard wako na nini? Wako na ule mfadhili ambaye anajulikana kama Betika. Gor Mahia wamepart ways na yule sponsor wao Bet Africa. Waona SportPesa atakapokuwa anarejea, manake SportPesa akirejea ako na zile high chances za kusema nitasponsor pia ligi. Sasa hivi ligi haina sponsor. Waona ligi hii sasa hivi isiitwe FKF Premier League, manake ikiitwa FKF Premier League inamaanisha federation inasimamia. Waona kuwa ni wakati ambapo lile jopo ambalo lilikuwa linasimamia ligi lirejee, ama FKF iendelee kuangazia ligi. Kabla upatiane hoja, kwa mfano, acha nikupatie mfano, maanake unapata iwapo yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika katika shirikisho, jinsi ambavyo walidisband wakawatoa, iwapo KPL Premier League wangekuwa lile jopo lingekuwa bado liko, wao ndio wangekuwa wanaendesha ligi mpaka sasa. Ligi ingekuwa inaendelea, lakini yale mawasiliano ya kutoka moja kwa moja kwa FIFA ndio hayangekuwepo. Wewe waona ni wakati ambapo Premier League inafaa irejee tukipata sponsor mzuri.
Naam, asante sana Brian. Kwa upande wa SportPesa na wafadhili kukuja kurudi nchini, upande wa wafadhili kurudi humu nchini ni swala zuri. Na SportPesa wamekuwepo tangu kitambo. Wamekuwepo. Na vile mwenzangu James Boaz alisema kwamba hawa wafadhili ni wafanyabiashara. Wanaangalia jinsi wataingiza, wakitoa wanaingiza namna gani. Kitu ya kwanza, serikali imekuwa one of the organization zimefrustrate hizi wafadhili. Kitu ya kwanza, kuna wale the companies walisema kwamba wananyanyaswa, ile taxation, ushuru wananyanyaswa, tuanzie tu hapo. Hiyo ndio kitu ina diminish hawa sponsors wafadhili kufanya nini? Kufadhili soka yetu nchini. Ukiangalia kuna wakati tulikuwa na SuperSport kama wafadhili wetu, na mechi zetu zilikuwa zinaonyesha kule, hata DStv mechi zetu zilikuwa zinaonyeshwa. Lakini sasa hizi Tanzania wa jirani zetu wametupita kwa sababu wameembrace football.
Na kuna wakati tulikuwa mbele yao.
Tulikuwa mbele yao hapa. Ukiona kama wachezaji kama akina Joash Onyango, Wanga wanakimbilia kule Tanzania, ni kwa sababu ya minofu. Na kule wafadhili wameenda kwa wingi. Wameembrace michezo na wanashirikiana vilivyo. Swala la jina kubadilika, kama SportPesa watakuja kama wafadhili na waseme kwamba tunafadhili Gor Mahia ama AFC Leopards na pia tunasimamia ligi ya Kenya, lakini wanataka jina ibadilike, ni sawa, kuliko tuache hiyo ligi yetu iitwe Kenya Premier League. Na bado tuna shida nyingi sana. Tuna shida nyingi. Tuna shida nyingi ya pesa, wachezaji, mechi zinakuwa zinapostponiwa mechi, napata timu inamaliza ligi iko na mechi nyingi kuliko nyingine. Hiyo hai make sense. Kama SportPesa wanakuja kama wafadhili, wasponsor kila kitu ni sawa. Waweke mkataba ambao utawasaidia pia wao kuimarisha biashara zao na pia kuimarisha soka yetu nchini. Mimi nadhani wakati mfadhili wote anakuja ni agreement, makubaliano na timu pamoja na serikali yawe sawa. Ndiposa tunasema suala la wizara ya soka inafaa ingilie. Wafadhili wengi wamekuja lakini wanalalama kwamba frustration from the government. Inamaanisha wanakuwa taxed na hawaingizi. Na ukiangalia kama kwa mfano AFC Leopards walitoa pesa ambazo wanapata kutoka kwa mashabiki mwaka mzima, pesa kidogo sana, ni kidogo sana. You can imagine mwaka mzima AFC Leopards inapata less than 100,000. Walitoa kwa mashabiki peke yake. Inamaanisha nini? Bado pia sisi wananchi hatuja embrace kwa sababu kuna tashwishi nyingi sana, kuna vikwazo vingi sana zinafanya kwamba sisi kama Wakenya hatuja embrace soka. Ni swala zuri kama wafadhili watakuja, kuwe na makubaliano, waweke strategies. Kama ni taxation lazima wafanye hivyo, lakini kwa njia nzuri ya kufanya kwamba business both sides inakuwa mzuri, soka letu linaimarika na biashara ya wafadhili inakuwa juu. Hivyo basi tutakuwa mahali pazuri, Brian.
Naam. Popote ulipo unatazama Daluga Viwanjani, mimi niite Ambunya Kingsley Brian, Facebook, Twitter na Hata pia pale ndani ya YouTube unanipata @AmbunyaBrown, utakuwa unapata mambo yote ya spoti. Na hii ni Shahidi TV. Boaz, tukumbushe unapatikana wapi na unajulikana aje?
Mimi naitwa James Boaz, vile mwenzangu amefahamisha, napatikana Facebook James Boaz, Twitter James Boaz, na pia unaweza nipata katika mtandao wa YouTube JB. Pia ukipatikana pale ukinitafuta utanipata bila shaka.
Na Fidel?
Na mimi Facebook Fidel Mbaraka, Twitter Fidel Mbarak, Instagram Fidel Mbarak. Utanipata hapo, tutazungumza
Naam, DJ Afro alikuwa anasema tunataka tupeleke moja kwa moja hadi ughaibuni.
hadi kaskazini.
Naam, sasa tunaenda moja kwa moja hadi ughaibuni, na hii ni Shahidi TV ndani ya Daluga Viwanjani.
Naam.
Tunaenda kule ughaibuni. Tunataka tuangalie wale wakufunzi ambao walichaguliwa kuwa wakufunzi bora mwezi Septemba. Tunaona kuna yule mkufunzi wa Bournemouth, tunaona Antonio Conte, tunaona Erik ten Hag na kama sijakosea Pep Guardiola.
Naam, ya.
Wakufunzi wangapi? Wanne, ambao matokeo yao yalifurahisha lile jopo la wanahabari wa English Premier League, wakasema hawa ndio wale ambao tumefanya nini, tumewachagua. Boaz, tukianza na wewe, kwa hao wakufunzi ambao wamechaguliwa hao wanne, ni yupi unaona anastahili na alifanya nini ambacho hawa watatu hawakufanya?
Naam. Upande wangu Brian, ukiangalia tu kwanza ninaweza sema heko na kongole kwa wanne hao kuchaguliwa. Manake ujue hawakuenda tu na wakachukua wanne.
Wanne, naam.
Ina maana kwamba kuna watu ambao walikuwa proposed na kisha wakapata wanne. Na kwa hivyo hao wanne ndio wanataka watafute nani ambaye anaweza kuwa the best. Kwa hivyo kwangu Antonio Conte, iwapo ile jopo kazi ambayo linaangazia swala hilo lingemwangazia sana, manake mimi nitampikia upato Antonio Conte. Najua wengi watasema mbona si Pep Guardiola, lakini angalia Antonio Conte, uhusiano wao na wachezaji, uhusiano wake na wachezaji wake. Yani is a father inside a house. Nimeangalia, nimekuwa nikifuatilia katika mitandao, angalia wachezaji ambao wamecheza chini yake akiwa Chelsea. Angalia wakati ambapo Antonio Conte, kunradhi, Antonio Conte alikuwa Chelsea kabla atoke, na hata mimi by the way ni shabiki wa Chelsea, sikufurahia kutoka kwake. Sikufurahia kutoka kwake. Najua mwingine atasema unajua alikuwa na mambo yake, lakini kwangu kwa kwenda kwa ufupi sana, nampigia Antonio Conte upato kwa sababu ya kazi yake, vile anahusiana uhusiano wake na wachezaji, na vile vile anadeliver kulingana na vile anapanga. Unajua Antonio Conte nimeangalia mechi zake, si yule mtu anabadilisha tu mchezaji kiolela. Sitaki kutaja wakufunzi wengine, hata wengine ambao ninashabikia timu zake, lakini yani ni yule mtu ambaye anaangalia iwapo kuna mtu mtumie and he can get something from nothing. And that's why I just love that man. Iwapo jopo kazi lile lingemwangalia Antonio Conte, mimi ningempigia upato.
Fidel, na wewe utapigia nani upato?
Naam, kwa upande wangu mimi kama shabiki wa Arsenal, kwanza najua mkufunzi wangu Mikel Arteta alishinda mwezi wa Agosti. Kwa hivyo tukaamua tuachie mwingine mwezi wa Septemba. Mimi kwa upande wangu nitampa Pep Guardiola. Ukiangalia Pep Guardiola amefanya vizuri, ana magoli mengi na pia hajapoteza mechi hata ile UEFA Champions League. Conte alipigwa mabao mawili na ilikuwa RB Salzburg hapo katikati. Mimi naona hiyo imeharibu. Yes, tunaangalia Premier League, yes, katai. Tunaangalia ligi ya Uingereza. Lakini kwa upande wangu mimi ile kupigwa Champions League mimi nimemtoa hapo. Mkufunzi wa Manchester United amejaribu na sitakuwa na wasiwasi au na shauku akipewa pia. Mimi nadhani kati ya Pep Guardiola na Erik ten Hag mmoja wao atachukua lile. Lakini kwa upande wangu kama si Guardiola, Guardiola amekuwa pale akiperform vizuri kutoka mwanzo hadi saizi. Yule mkufunzi wa Manchester United Erik ten Hag alikuja wakati Manchester United wamepigwa mechi 3 au 2 za kwanza, walikuwa nambari 20. Saizi Manchester United wako nambari 5 labda, wana alama 15, wana magoli mengi pia. Sitakuwa na shauku Erik ten Hag akipewa mkufunzi wa mwezi Septemba. Ukiangalia Gary O'Neil, yule mkufunzi wa Bournemouth, ule amekuja kushikilia, amejaribu wakati Bournemouth walipigwa magoli 9, aliingilia hapo, lakini ametoka sare, ameshinda, lakini huyo si mwengi pale.
Bono.
Conte tumemzoea. Mimi Conte hapana, lakini nadhani kati ya Ten Hag ama Guardiola, Sana sana Erik ten Hag wa Manchester United.
Chukua mmoja.
Ten Hag, acha niache Guardiola.
Naam, mimi binafsi pia nilikuwa naona Erik ten Hag anastahili kupata ile tuzo ya kocha bora mwezi Septemba. Manake ukiangalia Boaz, ukiangalia pale ambapo Erik ten Hag alitoa wale vijana wa Manchester United kuanzia mwezi huu wa Septemba ambao unatamatika, walikuwa pale bottom of the table, sasa hivi amewaleta katika ile nafasi nzuri.
Naam.
Angalia vile vikosi ambavyo Erik ten Hag alipiga. I think mwezi wa Septemba alianza na kikosi cha Arsenal, naam, ile ya Southampton ilikuwa mwezi ukishaisha.
Arsenal.
Angalia, Arsenal ilikuwa katika ubora, lakini akavunja ule ubikra wa
Naam.
Naam, kweli.
Arsenal. Akakuja pia akacheza mechi ilifuata, akakuja maanake ni mechi mbili zimechezwa, tatu ama mbili, alafu sasa yale matanga akakuja akatunyima raha ya kuendelea kutazama zile mechi za ligi kuu ya Uingereza.
Naam, kweli.
Lakini pia ukizungumzia Antonio Conte alifanya vizuri pia anastahili. Pep Guardiola pia ameshinda mechi karibu zote, pia naye anastahili. Kuja O'Neil pia naye anastahili. Lakini Erik ten Hag tukikuja tukianza kuangalia umetoa kikosi chako wapi, yeye anastahili kuwa kivyangu, yeye ndio anastahili kuwa mkufunzi bora mwezi uliopita.
Wapi? Naam, kweli.
Na pia kuna baadhi ya wachezaji bora tuliona Marcus Rashford, kukakuwa na Alex Iwobi, alafu kukakuja kukakuwa na yule defensive midfielder wa Tottenham anaitwanga Opta.
Højbjerg.
Alafu pia kukakuja kwa huyu mmoja ananiponyoka huyu wa Bournemouth, kuna mchezaji mshambuliaji mmoja wa Bournemouth.
Wa Bournemouth.
Naam. Kwa hao wachezaji Boaz, kwa ufupi tu unaona nani anastahili?
Kwangu unajua wengi wamekuwa wakisema kwamba watu ambao tunaangazia masuala ya sport sana tunaweka ubinafsi sana. Na nataka nishukuru kwanza sijamuona mchezaji wangu pale, ili napofanya uamuzi angaa pia mtu anaweza sema hajaegemea upande wote.
Naam.
Ukiangalia Rashford kwanza ukiangalia katika table, kama sijakosea, Rashford yuko miongoni mwa tano bora sahi kwa magoli kama sijakosea, manake pale Haaland anashika wa kwanza akiwa na goli 11. Na ni kutoka
Wanaofuata ni tano tano. Kuna Jesus, nani, kuna Son.
hapana, kuna wa sita, kuna wawili sita,
Son ana ngapi?
Son ana tano pia naye.
Ana.
ya ako na tano ya Mitrovic, ya
Sita ni Mitrovic. Naam.
Wa Fulham.
umepata ya so kwa Rashford, kwanza tulitaja wachezaji wanne, kulikuwa na wa Bournemouth,
Wa Fulham. Wanne, naam. Alafu kuna Iwobi, kuna Ojakula wa Tottenham, alafu kuna Bournemouth, jina limepotea, alafu kuna Iwobi, alafu kuna Marcus Rashford, alafu kuna
Iwobi na
Højbjerg.
mmoja ni nani?
okay, acha tufanye hivi kwa wachezaji
Manchester City hawakutoa mchezaji.
Wana mtu Bernardo Silva yuko hapo?
Manchester City
Hawakutoa mchezaji.
Nadhani Bernardo yuko.
hawakutoa ni wanne ama watano kama sijakosea.
Naam, lakini wewe ulikuwa unazungumzia Rashford.
Okay, mimi nilikuwa namzungumzia Rashford. Nikiangalia Rashford, licha kwamba mlimpatia mkufunzi wake upato, mkufunzi wa Manchester, I mean, ukiangalia Rashford, napenda Rashford kwa kitu moja. Rashford ananikumbusha mwaka 2012 wakati ambapo Chelsea ilikuwa inacheza finali ya Champions League. Rashford nitampigia upato because of kile kitu ambacho tunaita finishing na kujiamini. Angalia saa hii ako na goli tano. Tano kama sija nne, magoli manne wametai pale wachezaji karibu wanne hivi, magoli manne.
Manne, magoli manne.
Kwa hivyo mimi kwangu sinanga nini sana na wachezaji wa top scorer, ila kwangu nitampigia Rashford upato. Kwangu nitampigia Rashford upato.
Fidel, na wewe utapiga nani upato kwa haraka?
Na mimi kwa upande wangu mchezaji bora mwezi wa 9. Sidhani kama nitaangalia yule ana mabao mengi, nitaangalia huyu Pierre-Emile Højbjerg.
Højbjerg.
Yule ni kiungo mkabaji wa Tottenham, ana magoli karibu 3 na ana assist pia.
Naam.
Nimeona mechi zake 4 za hivi majuzi, yule bwana ako sawa. Yule bwana nampigia upato. Rashford amefanya vizuri, lakini naona bado anayumba yumba, si yule Rashford ambaye tulikuwa tunamjua. Nampa Pierre-Emile Højbjerg. Hata jana nimeona game yake kule Denmark amefanya vizuri sana.
Denmark.
Mimi nampa huyo.
Naam, pia mimi sina budi ningempatia huyo, lakini pale kwa Rashford wangeweka Sancho, manake Sancho amekuwa akicreate chances vizuri, amekuwa anapika hata kama hafungi, amekuwa iwapo ilikuwa ni lazima weke mchezaji wa Manchester United wangeweka pale yule mshambuliaji ambaye anajulikana kama nani, Sancho, Jadon Sancho, ingekuwa poa.
Sancho, naam, Sancho anafanya vizuri.
Naam, tunataka sasa pia tuangazie tukimalizia sasa, tunataka tuangalie yule mshambuliaji ambaye anajulikana kama Erling Braut Haaland.
Moto pasi.
Sasa hivi ni top scorer katika ligi kuu ya Uingereza na pia katika kombe la bara Ulaya bado anaendelea kung'aa.
Naam. Naam.
Tuliona bado alifunga ile klabu yake,
Naam.
Alifunga Borussia
alifunga Borussia Dortmund, na tunaona umevaa ile lebo ya Borussia Dortmund.
Ile yenyewe Dortmund.
Sasa sijui kunaenda vipi?
BVB.
Lakini tukizungumzia huu mshambuliaji Erling Braut Haaland, Boaz, wewe unaona huu mshambuliaji ni nani ambaye anaweza kumzuia asikuwe mfungaji bora, ama waona msimu huu yeye ndio mfungaji bora na atakuwa na mabao ngapi?
Naam. Kwanza acha nimpatie kijana kongole. Cha kwanza ni kijana ambaye ungali mchanga sana. Angalia umri wake. Kama sijakosea miaka 22. Very young. Miaka 22 katika soka. Huyo kijana akiwa Borussia Dortmund, ukiangalia imagine total goals 60, 60, 62.
Naam.
Kwa hivyo mimi naweza mpatia Haaland kipato ama kuangalia iwapo, lakini siwezi kusema kwamba anaweza maliza wa kwanza katika ligi ya Uingereza, manake nimeona wachezaji ambao wametoka nje katika ligi zingine kama kule wametoka kama tuseme
Serie A.
Serie A, wengine wametoka Ufaransa, Italia, wakakuja England ama English Premier League, mambo yakageuka.
Faransa.
Angalia Lukaku wakati alirejea, uliona mambo yakaenda segemnege. Kwa hivyo licha kando na hayo sasa niweke hayo kando, huyo kijana anaweza.
Naam.
Huyo kijana anaweza. Na ndiposa uliona wakati Chelsea walitaka kumchukua, sijui mbona Chelsea hawakumkimbilia huyo kijana.
Pesa.
Licha kwamba nilijua utasema hivyo, najua watu wa Arsenal wanakuwa hivyo. Chelsea haiwezi kukosa pesa hicho tu. Kwa hivyo huyo kijana angalia sasa hivi kwa game ngapi ambayo tumecheza?
Tumecheza mechi 7 ama
Mechi 7, 3 za UEFA.
8, 7, 7.
Saizi ni 7.
Ako na goli 11. Anafuatiwa na kijana wa Fulham ambaye ako na Mitrovic ambaye ako na goli 6.
Mitrovic.
Sasa ukiangalia huyo kijana goli 11 kwa mechi 7 kunradhi. Kuna maana kwamba alijaribu mechi mbili, mechi moja akafunga goli 2. Na kwa hivyo hata ligi iwapo itaisha kesho kutwa ama mechi ambayo, michuano ambayo inakuja 4, huenda bado atapewa taji. Kwa hivyo huyo kijana bana, mimi nampigia upato. Na ndiposa uliona timu mingi zikimkimbilia sana. Ni kijana ndio tumeona masuala ya rangi ikileta shida. Unajua tu wachezaji kutoka mataifa mengine wakifika katika mataifa mengine wanakuwa na changamoto kama tu vile Mbappe anapitia sasa hivi. Lakini hayo tutazungumzia baadaye.
Fidel, pale kwa Erling Haaland tukimalizia malizia show, waona Erling Haaland anaweza enda 30 plus msimu huu?
Naam. Mimi Brian niliambia mwenzangu kule nikipiga gumzo na yeye nikamwambia Erling Haaland 60 million pounds kuja Man City anafikisha mabao zaidi ya 30. Kwa sababu ukiangalia Erling Haaland mechi 14, mechi 10 mabao 14, ana hat-trick 2. Yule bwana atafikisha mabao zaidi ya 30. Na ukiangalia Man City walikuwa wanakosa ule target man. Yule target man kwa sababu yule Guardiola alikuwa amezoea kucheza na Gabriel Jesus, anamleta nyuma. De Bruyne anakuwa mbele sometimes. Sasa hizi ukiangalia Haaland ana mabao 14 ukijumlisha yote na UEFA, ambapo De Bruyne assist anaongoza kwa assist saizi kumpatia na Bernardo Silva wakifuatana hivyo. Kwa hivyo mimi sikuwa na wasiwasi, nilijua kwamba Erling Haaland ataperform na najua atakuwa top scorer zaidi ya mabao 30 akifuata karibu na Gabriel Jesus. Hiyo najua Gabriel hapo hapo karibu. Kwa hivyo ukiangalia game yake pia ni more of physical. Kwa hivyo mimi sidhani kama Haaland anaweza kwa ligi yote duniani akapata shida, labda tu Kenya kwa sababu ya mazingira, lakini ligi yote nchini duniani Haaland ataperform. Physicality, anapewa mpira, ame shield, piga bao. That is more of a striker. Lukaku alijaribu lakini control inamwangusha.
Inamwangusha.
Haaland ni mzuri na atapiga mabao zaidi ya 30.
Naam. Sijui mbona Chelsea hawakumchukua huyu mshambuliaji Erling Haaland msimu uliopita, manake walikuwa na upper hand ya kumchukua.
Kumbuka Erling Haaland hatakuwa anaenda kushiriki kombe la dunia. Kwa hivyo ule wakati ambapo washambuliaji wengine watakuwa wanashiriki kombe la dunia, yeye atakuwa anapumzika.
Wote.
Kwa hivyo Erling Haaland ako na nafasi kubwa kukuwa mshambuliaji na mshambuliaji bora aliye ambaye atakuwa na magoli mengi katika ligi kuu ya Uingereza msimu huu.
Mengi.
Alafu pia kuna bwana mmoja anajulikana kama Angani, alikuwa ameniambia Nick Mwendwa kurejea afisini. Tukimalizia, Nick Mwendwa iwapo atakuwa anarejea afisini, tukuwe na ile transparency ambayo imefanya nini, ambayo inahitajika katika ile afisi. Akirejea transparency kuwe, mambo yatakuwa sawa, stakeholders watakubaliana na yeye, sponsors pia watakuja na kazi itakuwa inaenda vyema. Tumemaliza Daluga Viwanjani siku hii ya leo na tumekuwa ndani ya Tailored Images. Ukitaka ile indoor photoshoot unakuja hapa moja kwa moja, utakuwa unapigwa shoot ambayo ni ya kupigiwa mfano na jamaa mmoja ambaye anajulikana kama Farad Musa. Atakuwa anakupiga shoot ambayo mwenyewe unakubaliana nayo. Kwa hivyo tukimalizia tukifunga show, mtandaoni watu wawapate wapi?
Labda Brian, tukimalizia tu generally, mi kitu ambacho ningependa tu kusema kabla sija sign out ni kwamba Kenya, rais ambaye amekuja sasa hivi, kwa ushirikiano na rais ambaye atakuwepo, wa invest kwa sports. Nafikiri kuna nafasi, opportunities. Nikiona mataifa, nimekuwa nikiangalia michezo ya that is athletics, nikiona watu wa Kenya wakienda nje alafu wanapata medali, alafu Kenya tunapata bronze, inanivunja moyo sana. Ila mi nasema Kenya invest kwa sport na pia waangalie wachezaji. Tumemwona, nimetembelea juzi Imbalambamba, not Imbalambamba,
Martin
Imbalambala.
Imbalambala pale Vihiga.
Martin Mbalambiga
Ako kwa pathetic condition. So kuna hapa na amechezea timu ya taifa, amechezea AFC Leopard.
na amechezea timu ya taifa.
Kwa hivyo mi naweza sema Kenya invest kwa sport. Otherwise nashukuru sana kuwa na kunialika pia kukuwa hapa. Kwa hivyo mi naitwa James Boaz, ama ukipenda unamuita mbeki mshambulizi, navalia jezi namba 12 mgongoni. Nashukuru sana Shahidi TV pale tutakuwa tunakutana na brother yangu hapa mara mingi sana. Pia mimi ni mwanahabari, nafanya pale Tandaza Radio na nashukuru sana kunialika. Facebook James Boaz, Instagram, Twitter James Boaz, na kama kuna neno YouTube JB. Nashukuru sana.
Na Fidel
Naam, mimi kukumalizia ningependa sana kushukuru Brian kwa mwaliko wako. Najua tutazidi kupatana katika maeneo haya kando na spoti, lakini sisi ni wana spoti, tutapatana vizuri. Na mtazamaji, zidi kuangalia Shahidi TV. Mwenzangu alipokuwa anazungumza kitu before nimalizie, Shtemi Boaz alikuwa anapeana ile mambo na Erling Haaland, akasema iwapo ligi itaisha kesho Haaland anachukua. Alisahau kusema ikiisha kesho Arsenal pia inashinda. Naam, mimi utanipata Facebook naitwa Fidel Mbaraka, Instagram Fidel Mbaraka 2. I mean, Facebook pia ni Fidel Mbaraka, Twitter Fidel Mbaraka. Nashukuru sana Brian.
Naam, sina la ziada bali ni kurudisha shukrani kwa wale wote ambao wameandaa hizi habari za michezo, tukianza na wachanganuzi wanahabari wenzangu Boaz na Fidel, tukikuja pia kwa mpiga picha wetu ambaye anajulikana kama Meshack Jones, pia tunamrudishia shukrani za dhati. Editor wetu Taylor Young tunampatia pia shukrani. Our CEO Madam Violet Ayuma pia tunampatia shukrani za dhati kwa kutuweza kutupatia nafasi hii ya kuchanganua mambo tofauti tofauti ya spoti. Pia katika hii building ambayo tuko siku ya leo, Tailored Images Photos, tunarudishia Farad Musa ambaye ndiyo CEO pia hapa, tunamrudishia shukrani za dhati. Sina la ziada, tupatane viwanjani tuzungumze mambo yote ya spoti. Nimekuwa wako Ambunya Kingsley Brian.